Uko tayari?
Sema, mimi nitasema, kwa nini naogopa nini?
Siwajua ile.
Nasikia naijua, sasa wataka kucomment nini?
Wewe ndio utajua no comment. Mimi nitakurusha swali tu.
Okay, ni wote hawafai.
Naam.
Haya, bismillah.
Naam, vipi kuhusu maoni yako kuhusu kauli ya Gachagua, kauli ambayo imeweza kuleta utatanishi? Wewe utasemaje kuhusu kauli yako?
Kauli yangu mimi kuhusu Gachagua ni maneno ambayo ya utetezi, na mtu mtetezi popote huwa hapewi nafasi ya kutetea watu. Kwa hivi ni serikali mtafute mshike basi, hakuna kitu kingine.
Kwani haswa alisema nini Gachagua?
Alisema kwa kuwa 2027 ati wale watu wa IEBC wasipotekea basi kutakuwa na vita vikubwa. Hiyo tayari ni kutetea. Alijuaje kama kutatoka vita? Kwa hivyo ni utetezi tayari, sio? Kwa hivyo ni serikali ifuate sheria. Kwa sababu hii nchi iko na katiba, haiendi hivi hivi. Katiba ya Kenya inasemaje? Haruhusiwi mtu yoyote kuchotea mtu yoyote. Ikiwa una shida, nenda kwa serikali, kaa chini na serikali muizungumze, watafuta nini, wataka nini, na serikali kueleze. Lakini usiingie underground ukaenda ukazungumza maneno ambayo hayaingia akilini ya kuchotea raia wapigane, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo ni serikali mtafute, mshike, wampeke wataka hapo, lakini wamshike.
Basi.
Hako mengi na
Vipi kuhusu swala la Mama Samia kule? Naona kuwa amewaziwia baadhi ya viongozi kutoka Kenya wasiingie Tanzania kwenda kushuhudia au kufuatilia mahakama yaendeleaje kuhusu Lissu.
Madam Samia mimi ninamsupport 100% kwa sababu ako na right, ile ni nchi yake. Nyinyi wa Kenya tengezeni kwenu, alafu mkatengeze kwa watu. Nyinyi kwenu kumeoza, hapa kwenu kumeoza, unatengeza nyumba ya mtu.
Right kabisa.
Kwako kwatoka mabua, unatengeza nini kule?
Kabisa.
Kwa hivi ni kutafuta, wao watafuta nini? Watafuta umaarufu kupitia kura za kina. No, ile ni nchi kuna sheria zake na hii ni nchi kuna sheria zake. Kwa hivyo haziendani. Kule kuna opposition. Nikuulize Sheikh, ushamuona wewe opposition kutoka Tanzania ankuja Kenya kusaidia Wakenya kama wakili?
Mimi sijaona.
Kama ni international wakili ni huko Europe, si hapa Afrika.
Kwanza watengeze yao hapa kisha
Tengeza kwako. Tengeza kwako halafu kaangalie kwa mtu.
kwenyewe kurengea hapa.
Sasa huku katoka mabuu watafuta nini kule?
Gachagua ndio huyo.
Gachagua wote hawafai, wote ngoma ni moja. Unaona? Wale opposition leader ambao wamejichagua sasa hii, wale wote walikuwa serikalini, hakuna mtu ambaye ni mgeni na serikali wale. Wote walikuwa katika serikali zilizopita.
Mbona wanikimbia bwana?
Na sikukimbii, wote walikuwa serikalini. Kwa hivi leo kama Wakenya ati tuone Kalonzo atakuwa sawa, ati Martha Karua atakuwa sawa.
Amani, amani, amani. Hii ndio kitu muhimu ambayo sisi tunaiombea Kenya yetu, taifa letu la Kenya. Tafadhalini viongozi wote kwa jumla, hatuzungumzii tu kuhusu Gachagua wala wafuasi wake, tunazungumzia na viongozi wote na hata sisi raia wa kawaida, tuchungeni amani. Hili ndilo jambo ambalo kwamba tutawaita watu wote wa si wa Kenya tu, hata wa dunia nzima. Amani ndio kitu muhimu. Kwa hivyo tuchungeni ndimi zetu, isije ndimi zetu ikawa ni sababu ya kuweza kuleta umwagikaji wa damu katika ardhi ya Kenya au ardhi ya dunia nzima. Barakallahu fikum. Na kama tunavyoona hapa nyuma ni viongozi wa SUPKEM wakiongozwa na Sharifu Mudhari ambao wao wako hapa wakijitayarisha kuzungumzia kuhusu suala zima hili la kauli ya aliyekuwa naibu wa rais Gachagua.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.